Kama usapoti. Dhambi ni nini? Si dhambi ni kuvunja sheria.
Kuvunja ndiyo,
Na wewe unateteaje kuvunja sheria ya Sabato kama unatetea dhambi? Wewe unatetea dhambi kwa sababu saa hii ukiwa umekaa hapo na hiyo microphone unatetea dhambi ya kuvunja Sabato, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Sasa wewe na mwenye anatetea kuiba mna tofauti.
Tuko same kwa sababu tunavunja sheria.
Na Mungu akija wale wanavunja sheria atawafanyaje? Si atawahukumu?
Atawahukumu, ndiyo.
Sasa wewe unataka uje uhukumiwe ama uende mbinguni?
Niende mbinguni.
Kwa hivyo lazima uache kuvunja nini?
Sheria,
Kwa hivyo siku ya Sabato lazima usifanye nini?
nipumzike.
Upumzike. Kitu ambaye Ezekieli hakuambii.
Hamisi hapo sitaki kutaja.
Ah, basi wachia mtu mwingine aulize swali. Haya, karibia hapo ndugu yangu. Haya, habari yako bana?
Mzuri Ndacha.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sam.
Sam. Sam, uko na swali gani?
Niko na maswali mawili.
Ah, uliza la kwanza.
Okay, ya kwanza si swali, ni kuhusu hiyo siku ya Sabato.
Ni nini? Sasa unauliza swali kwa siku ya Sabato ama unataka kufanya nini?
Na kuna andiko nataka lisomwe ndio ni respond kitu kwa hiyo siku ya Sabato.
Haya, unataka gani?
Wakolosai 2:16.
Mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au mwandamo wa mwezi au sikukuu au Sabato.
Mtu asikuhukumu juu ya Sabato.
Kwa hivyo hata ukikunywa pombe usihukumiwe.
Ni maandiko imesema hivyo, sio maneno yangu.
Haya, mpe tuisome sasa.
Inasema basi mtu asihukumu ninyi katika vyakula
Haya, mpe. Kwa hivyo ukiwa na chakula usifanyeje?
Mtu asihukumu.
Kwa hiyo chakula yako, si ndio? Mike ni yako bwana.
Ndio.
Haya, mpe, endelea pili.
au vinywaji
Mpe. Ukiwa na kinywaji usifanyeje?
Usihukumiwe.
Haya, mpe. Twende ya tatu.
au kwa sababu ya sikukuu
Mpe. Ukiwa na sikukuu usifanyeje?
Usihukumiwe.
Haya, mpe. Ende ya nne.
au mwandamo wa mwezi
Mpe. Ukiwa na mwandamo wa mwezi usifanyeje?
Usihukumiwe.
Haya, mpe ya tano.
au Sabato.
Mpe. Ukiwa na Sabato usifanyeje?
Mtu asikuhukumu juu ya Sabato.
Na ukiwa na Sabato usifanyeje?
Mtu asikuhukumu juu ya Sabato.
Imesema mtu akiwa na Sabato asifanyeje?
Asihukumiwe.
Na mwenye hana?
Sasa
Mwenye hana Sabato, jibu swali.
Hakuna mahali imesema mwenye hana Sabato. Tunasoma maandiko venye imeandikwa.
Andiko limesema hivi.
Tusiweke maneno yetu kwa maandiko.
Si hakuna kitu tumeongeza.
Okay, hiyo ambayo umesema wewe nionyeshe kwa maandiko.
Mtu sini hapo imesema mtu akiwa na chakula asihukumi.
Nionyeshe pale inasema kama mtu hana Sabato afanyweje? Hiyo ambayo umeweka mwisho.
Mwenye hana Sabato, mbe nikuonyeshe mwenye hana.
Kwa hilo andiko tafadhali.
Kwa hilo andiko imesema mtu asihukumu kwa Sabato. Kwa hivyo ukiwa na Sabato usihukumi.
Usihukumiwe.
Haijasema mtu asikuhukumu kwa sababu una Sabato. Ama imesema hivyo? Imesema mtu asikuhukumu kwa hivyo mtu asikuhukumu kwa Sabato.
Sabato.
Sio ni Sabato iko hapo?
Ndiyo.
Sasa unaongeaje wewe hauna?
Nafikiri wewe ndio umeongeza comment hapo ndio ilikuwa
Mimi sijaongeza. Andiko linasema mtu asikuhukumu kwa.
Sabato.
Kwa hivyo ukiwa na Sabato usifanyeje?
Sihukumiwe.
Na mwenye hana?
Andiko haijasema mwenye hana.
Andiko inaongelea mwenye anaye hapo.
Si ndio? Sasa
Sasa mimi hapo haijaongelea mwenye hana. Hapo inaongelea mwenye ako naye, si ndio?
haijasema.
Mtu asifanyeje?
Asihukumiwe.
Na wenye hana.
Sasa hiyo swali haiko hapa, haijasema mwenye hana. Hapa tunaongea mtu asikuhukumu juu ya Sabato. So tuongelee yenye imeandikwa hapa.
Haijasema mtu asikuhukumu juu ya Sabato, iseme hivyo.
Inasema basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. Sasa swali kwako, mtu ambaye asikuhukumu kwa chakula, utakuwa na chakula ama utakuwa hauna ndio uhukumiwe? Ndio uhukumiwe, ndio wabe mtu asikuhukumu kwa chakula. Uko nacho?
Ndio.
Chakula uko naye. Kwa hivyo hiyo chakula uko naye, usifanyeje?
Usihukumiwe.
Ukiwa na Sabato usifanyeje?
Usihukumiwe.
Na ukiwa huna?
Hauna haja na Sabato, iko imetajwa kwa Biblia.
Hivi nikuulize, mtu ambaye hana chakula atahukumiwa na nini?
Huwezi angalia. Okay, kidogo.
Naam.
Biblia tayari imetaja Sabato iko kwa Biblia. Kwa hivyo nafikiri wewe unaiweka unasema mtu kama hana, si mtu anaweka Sabato. Mungu aliweka Sabato tayari.
Sasa tumuulize Mungu sasa.
Kwa hivyo kidogo, kwa hivyo kwa sababu Sabato iko, andiko linasema mtu asikuhukumu juu ya hiyo Sabato.
Naam.
Haya, sasa vipi fanya hivi?
Unaona? Sasa wewe unajua unaongeza ukisema mtu kama hana.
Umesema unaitwa nani? Unaitwa nani wewe?
Sam.
Ni mimi huwa na hukumu, ni wewe una hukumu ama ni Mungu?
Okay. Tunajua hukumu yote inafaa.
Jibu swali.
Okay, ni ya Mungu.
Hukumu ni ya nani? Mungu atahukumuje wale ambaye walivunja sabato?
Niambie wewe.
Mpe huyo. 31:15 Kutoka, rudia.
Inasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ehe. Ndio. Ni nini? Ehe. Twende.
Kila mtu atakayefanya kazi siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Ndio. Atafanyaje? Mpe maiki. Mungu anaweza danganya?
Hapana.
Na amesema watu wote ambao wanafanya kazi kwa sabato atawafanyaje?
Ataangamiza.
Atawaua. Ni uongo ama ni ukweli?
Sio uongo.
Kwa hivyo watu wanaovunja sabato watafanywaje?
Lakini sasa ni interpretation yako.
Si lakini. Sasa nataka uniambie wewe, wacha isomwe unieleze.
Kwa sababu okay, naanza kukueleza tayari.
Hebu eleze.
Kwa sababu wakati Mungu anaambia anasema hivi, alikuwa anaambia kina nani? Tunaanzia hapo kwanza.
Oh, kwa hivyo ni akina nani sasa?
No, tuanzie hapo wakati anaambia kina nani?
Siumpe niulize sasa Biblia. Sabato hiyo inaambiwa hapo. Wale wamepewa sabato na wanaambiwa ni akina nani? 2:27 Marko.
Inasema basi sababu basi mwana wa Adamu akawaambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Inasemaje? 2:27. Akawaambiaje? Mbe maiki. Kwa hivyo sabato iliwekewa nani?
Mwanadamu.
Wewe ni mwanadamu.
Ndio.
Na Mungu amesema yoyote ambaye anafanya kazi kwa sabato atafanyaje?
Ataangamizwa.
Na wewe ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu.
Ukivunja sabato utafanywaje?
So kulingana na hilo andiko inasema ukivunja sabato. Acha nikuulize kitu Ndacha. Kabla Mungu atoe ili andiko la watu wakivunja sabato waangamie, kuna watu walikuwa wameishi kabla, si ndio?
Yeah.
Okay, watu walikuwa wanahukumiwa na andiko gani kabla Mungu aje kutoa hiyo sheria ya hii sabato watu waangamie?
Watu gani sasa?
Kwa mfano, ile andiko lilikuwa limesomwa hapo la mtu akivunja sabato, nataka lisome hilo andiko tena. Kabla hiyo andiko likuwe hapo, kwa sababu hapo sio mwanzo.
Ayambe, unaona shida ya kukataa andiko sasa. Unaona huyo mtu sasa vile amepata kibarua kigumu, kwa sababu lazima apige andiko, kwa sababu hataki kulifuata. Sasa ni kibarua sasa, na hao wana hapo. Sasa hao wana hapo watakusaidia nini wakati wewe umeandikiwa iko hapo? Sasa wewe ulikuwa na hapo.
Inasema
Si wewe uko hapo na andiko limeandikwa hapo. Sasa unashughulika na hawa hapo wakusaidie nini wakati wewe andiko liko hapo? Unataka ulikatae. Sasa unataka ulikatae la nini? Alafu sema hawa na hapo, hawa na hapo. Soma tusikie.
kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ndio. Ehe. Haya, mpe maiki. Hiyo andiko imeandikwa, ameandikwa.
Imeandikwa.
Inatuhusu, ituhusu?
Inatuhusu.
Kwa hivyo yoyote saa hii hapa hii rekodi anafanya kazi kwa sabato kwa mujibu wa andiko hiyo atafanywaje?
Kwa interpretation yake anafaa uawe. Kwa interpretation yako.
Si wewe uelewi, kwani hiyo unataka unajua Kiingereza?
Nasema ije. Hii ni Kutoka, sawa? Huu ni Musa na wana Israeli. Sawa? Wakati Musa hajapewa sheria hii na Wanaisraeli wakaambiwa hivyo. Hao sio watu wa kwanza kuishi duniani. Watu wangapi walikuwa wanahukumiwa juu ya sabato?
Sasa nikuulize swali.
Anijibu hilo kwanza.
Mpe huyo. Msomaji ni 26:5 kitabu cha Mwanzo. Watu wa zamani walishika amri za Mungu mpaka Sabato. Hakuna mtu alivunja. Sasa walikuwa na hukumiwaje na wavunji? Si nyinyi ndio mmeanza kuvunja. Sasa wanataka wahukumiwe na wavunji.
Anasahau niikumbuke, si imeanza.
Si umesikia ikumbuke. Ilikuwa na walikuwa wanaifuata. Sasa wewe nyinyi ndio mwakuja kuvunja. Ndio mnaambiwa mtauawa. Sasa unauliza hao na hawakuvunja. Soma tusikie.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Kama Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, akahifadhi maagizo ya Mungu Na amri zangu.
akahifadhi maagizo yangu, na amri zangu.
Mpe maiki. Ibrahimu alishika amri za Mungu.
Za Mungu.
Haya, amri za Mungu hazina sabato ndani.
Kwa hilo andiko haijasema
Kwani amri za Mungu ni ngapi?
Amri za Mungu ni nyingi.
Ni ngapi?
Nasema ni nyingi.
Ngapi? Ngapi?
Ni 10.
Ni 10. Ndani ya hizo 10 kuna ya sabato.
Iko.
Kwa hivyo Ibrahimu alishika hakushika?
Sikuishi wakati wa Ibrahimu na hakuna andiko.
Na ulikuwa unauliza ya nini? Na hukuishi. Ulikuwa unaniuliza huko ya nini na hukuishi?
Nilikuwa nauliza kwa sababu hawa hapa wana Israeli ndio wana Musa anapewa hizi sheria.
Yes. Hakuna. Sheria zilikuwa hata kabla ya wana wa Israeli.
Okay, nionyeshe 10 Commandment kabla kutoka huko Genesis.
Si nimekupa ati kabla ya kuja, si nimekupa saa hii.
No, imefanya kusema tu Ibrahim alishika sheria.
Si sheria, alishika amri za Mungu, amri zangu.
Imefanya kusema tu hivyo. Amri, imesema imeshika amri hivyo tu. Eh.
Kwani Mungu ana amri ngapi? Hebu mpe huyo 5:13 Warumi. Biblia inasema kabla ya Sinai amri zilikuweko. Si Kaini aliua ndugu yake? Si alihesabiwa kuwa na dhambi kwa kuua ndugu yake? Kwani alihesabiwa na amri gani kama haikuweko? Yusufu si alikataa kuzini? Kama angekataa kuzini, alikuwa anakataa kuzini kwa amri gani? Zilikuweko, lakini ziliandikwa kwa mioyo yao, hazikukuwa kwenye bao. Soma tusikie.
Inasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni.
Ndio. Ati?
Maana kabla ya sheria, dhambi ilikuwamo ulimwenguni, Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Kabla ya sheria Sinai, dhambi ilikuwa duniani. Dhambi Basi kwa hivyo kama dhambi ilikuwa, sheria ilikuwa, maana dhambi haiwezi kuwa bila sheria. Hiyo ndio maana yake hapo. Sawa sawa, brother. Asante. Nafikiri akina Sasaka muingie hapa ndani tuanze mnakasha. Tuanze mnakasha.